Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Ndugu mtazamaji, popote unaponitazama, ninakukaribisha tena kwenye kipindi hiki kizuri ambacho Mungu amenipatia nafasi tena niweze kuwa mbele zako, na nimekuja hapa ni kwa sababu kuna klipu ambayo nilikuwa nimetanguliza huko nyuma, na nikasema jambo lile ambalo nilikuwa nimelizungumzia sio ujumbe kamili, lakini ningekuja kuyakinisha ujumbe huo kwa wakati mwingine, na leo ndio siku Mungu ameifanya na ni siku njema kabisa unaponitazama kwenye video hii, na Mungu akusaidie uweze kuitazama mpaka mwisho ili upate kuelewa kile ambacho tunaenda kukizungumzia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo, hebu acha nimshukuru Mungu kabla tujaanza kipindi hiki, na naamini Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa sababu ya uwepo wako pamoja nami. Ninakualika tena wakati huu mzuri ambao umenipa Bwana, nikaweze kuzungumza na watu wako. Naomba neno lile ambalo umetia ndani yangu likaweze kuwa baraka kwa watu wako, likawafungua, likawaponye, likawasimamishe tena. Macho ya rohoni akapate kufunguliwa, apate kuona na ufahamu wao apate kutiwa nguvu, apate kuelewa yale maandiko ambayo tunaenda kuyazungumzia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu, maana umenipa ujumbe ili ukaweze kuwasaidia watu wako Mungu jinsi umependa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninakuja tena mbele zako. Kuna lile ama ile clip ambayo nilituma wakati ambao umepita, nikawa ninazungumzia kuhusu habari za bahasha za fungu la kumi na vile ambavyo imekuwa ikiandikwa majina. Na nikazungumza nikasema ile kwamba kuna wakati Mungu alinizungumzia kuhusu hizo bahasha na akanieleza kabisa kwamba zile bahasha vile watu wanavyozitoa na kuandika majina sio kitu sahihi kabisa, na ule ufunuo uliokuja nao hakuja au kutoka kwa Mungu, ulitoka sehemu nyingine kabisa. Mungu hakuwa amepeana huo ufunuo kwa aliyekuja nao. Na ninaamini kabisa tutakapokuwa tukiongea kuna mambo Mungu atazungumza naye, kwa sababu tutaenda kusoma maandiko, tutajifunza mambo mengi atakayotusaidia na atakayofungua macho mwenye ambaye ako tayari kusikiliza na ajifunze, itamsaidia sana. Bwana asifiwe sana. Kumbuka unapoenda kanisani, hata mimi nilikuta mfumo huo na nikaupokea na nikaufuata, na wengi sana hata watumishi wa Mungu tumeupokea mfumo na tukaufuatilia. Lakini naamini kabisa kwamba ikiwa hata wewe ni mtumishi na ungependa kusikiliza ujumbe huu, utakusaidia pia na wewe ili kuondoka katika mtego wa shetani ambao ametega na kaweza kunasa nao wachungaji wengi. Tunapozungumzia kuhusu sadaka la fungu la kumi, sizungumzii sadaka ambayo inatolewa kisheria kama wana wa Israeli walivyofanya. Hapana, ninaongea sadaka ambayo inatolewa kutoka katika moyo wa mtu bila kulazimishwa, bila kuwekewa sheria, bila kutishiwa na laana, bila kuambiwa itafanyika hivi. Hapana. Na nitakuonyesha mtu wa kwanza ambaye alitoa fungu la kumi alikuwa ni mtu aina gani. Tunapozungumzia kuhusu Biblia hii tunayoisoma ina maeneo matatu. Kuna eneo la kwanza ambalo kuna watu ambao walimwabudu Mungu wakamtolea sadaka zao pasipo sheria yoyote ambayo iliwalazimisha, na waliweza kuzitoa na waliweza kumwabudu Mungu na waliweza kumwishia Mungu pasipo sheria yoyote. Kundi hili ni la watu ambao nitawataja. Mtu wa kwanza, watu wa kwanza kabisa walikuwa ni Kaini na Habili, ambao ndio wa kwanza kabisa kutoa sadaka zao. Walipotoa sadaka zao, alikuwa hakuna sheria ilikuwa nasema kwamba watoe sadaka, na ni wao watu wa kwanza kabisa kutoa sadaka tangu dunia kuumbwa. Na walipokwenda kutoa sadaka, alikuwepo Kaini, alikuwa pia Habili. Habili alitoa mifugo wake kwa sababu alikuwa ni mfugaji, na pia Kaini, maana yeye ndiye alikuwa kwanza kabisa kutoa sadaka, alitoa mazao yake. Sasa tunapoangalia pale kwenye ile maandiko, kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, ukianzia pale mstari wa kwanza, utaendelea pale chini mstari wa pili, endelea pale, utaona Kaini alienda kutoa sadaka ambayo haikukubaliwa. Na haikukubaliwa kwa sababu kuna sheria ilikuwepo. Hapana. Kitu cha kwanza unapokwenda kumtolea Mungu sadaka yako, lazima ujue kwamba Mungu ni wa kuheshimiwa. Mtu yeyote ambaye unamheshimu, unapombariki na kitu chochote, lazima kile kitu kiwe kinaonyesha heshima ya yule ambaye unampa ile sadaka yako ama ile zawadi unataka kumpa. Kwa hivyo Kaini alipokwenda kutoa mazao yake mbele za Mungu, hakuonyesha kwamba Mungu ni wa thamani kwake, hakuonyesha kwamba Mungu ni wa muhimu kwake. Kwa hivyo yeye alitoa zile mazao ambazo za mwisho mwisho, zile ambazo hazina umaana kwake. Lakini Habili alipokwenda kutoa sadaka yake, Biblia inasema kwamba sadaka yake ilikubalika, na hakuna nabii ama malaika aliyeshuka kumwambia Kaini sadaka ya ndugu yake imekubalika. Aliona vile mazao ya ndugu yake, yani mifugo wa ndugu zake walivyozidi kunawiri, akajua kwamba sadaka yake ilikubaliwa, kwa sababu yeye akienda kulima na kuta mambo yaende sawa sawa. Nisikilize hapa. Yule ndugu ambaye anaitwa Habili alipokutoa sadaka yake alitoa zile, Biblia inasema kwamba alitoa yani zile vitu ambavyo ni vizito, zile ng'ombe, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, alitoa vitu vya muhimu, yani zile vitu ambazo zinaonekana vimenenepa, vitu viko sawa.
Lazima, kwa sababu alikuwa moyoni mwake aliweka kwamba Mungu ni mtu wa kuheshimika. Kwa hivyo unapoenda kutoa sadaka yako kwa Mungu lazima ujue kabisa kwamba hata kama kuna mtu wa kuheshimika kwa hii dunia, basi hakuna wa kuheshimika kuliko Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Malaki ile sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema kwamba Mungu alipokuwa akizungumza na makuhani, alikuwa anawaambia, ninyi mnanidharau, lakini nauliza mnanidharau kwa jinsi gani? Anasema mnapotoa sadaka aliye kiwete ama aliye kilema, si kunidharau. Anasema ile sadaka uko nayo kampelekee kwanza kadhi wako, tuone kama uone kama ataikubali mikononi mwako. Ndio ujue kabisa kwamba Mungu ni wa kuheshimiwa. Nauliza kama kuna watu wa kuheshimiwa, basi hakuna mtu wa kuheshimiwa kuliko Mungu. Kasoma hicho kitabu cha Malaki chapter 1 verse 6 mpaka kuendelea, utapata ile maandiko pale. Lakini kulikuwepo hakuna sheria yoyote ambayo iliwalazimisha kutoa zile sadaka. Ilikuwa ni kwa upendo na kwa kumwamini Mungu. Tunakuja kwa mtu wa pili, kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 15. Baada ya gharika, Noa ama Nuhu alipotoka kwenye safina, Biblia inasema kwamba alitoa vile viumbe vyote alivyokuwa ameweka kwenye safina, walitoka nazo zote, lakini akachagua vile visafi visafi, akatengeneza madhabahu, akamtolea Mungu. Sadaka ile ilikuwa manukato mbele za Mungu, na Mungu alipoona ile sadaka akafurahi. Aliona moyo wa nani? Aliona moyo wa Nuhu ulivyokuwa umemthamini Mungu, ulivyokuwa umemheshimu Mungu, alivyokuwa anamwamini Mungu. Akatoa zile vitu safi safi, vile viumbe ambavyo ni visafi visafi mbele za Mungu. Sadaka ile ikampendeza Mungu mpaka Mungu akaweka agano na akasema kwamba muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatapungua kabisa wala hayatakoma. Na akasema kwamba hata adibu tena dunia. Hata adibu tena dunia kwa moto wala kwa maji. Kwa hivyo sadaka ya Nuhu ndio imetufanya tuishi mpaka leo, ndio tumezaliwa mimi na wewe. Hii ni sadaka ya Nuhu inaongea mpaka leo. Tuna huyu mtu wa tatu ambaye anaitwa Abraham. Abraham, ukisoma ile sura ya Mwanzo, mimi sikusomea, nenda kasome mwenyewe. Alipotoka kwenye vita vyake na baada ya kushinda vile vita alikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile sura ya 17 kuanzia 14 kuanzia mstari wa 17, Biblia inasema kwamba alikuja akakutana na yule anaitwa nani, Melkizedeki, ambaye alimbariki na mkate na divai. Biblia inasema kwamba baada ya kumbariki Abrahamu akampa sehemu ya 10 ya vitu vyake vyote. Haikuwepo sheria, kulikuwa hakuna sheria wala hakuna kulazimishwa. Kwa hivyo Abraham alitoa kutoka ndani ya moyo wake. Kwa hivyo hizo nyakati ndizo watu walimwabudu Mungu, walimtumikia Mungu pasipo sheria. Walimwamini Mungu na walimpenda Mungu wao. Kwa hivyo walionyesha upendo wao kwa Mungu, namna ambavyo walimtumikia, namna ambavyo walimtoa sadaka zao, pasipo kulazimishwa, pasipo kuogopa laana, pasipo kuogopa chochote. Wala Abrahamu hakutoa sadaka ili abarikiwe, hakutoa fungu la kumi ili abarikiwe kama vile ambavyo tunaambiwa leo. Alitoa kwa sababu ya moyo wake ulimpenda Mungu. Kwa hivyo akatoa sadaka. Sadaka ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Ndio maana huwezi kwenda, hata wale ambao wanaabudu mizimu, huwezi abudu mizimu bila kuitolea sadaka. Huwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji bila kutoa sadaka. Sadaka ni kitu cha muhimu sana, ndio maana hata shetani amekikoti, shetani amekiiga kile kitu. Lakini anakifanya kwa saidi ile ambayo ni ya kuangamiza, si ya kutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hivyo baada ya hapo tunaona Mungu anapokuja kuokoa Waisraeli katika taifa lile la Misri kupitia mtumishi wake Musa, anamtuma Musa kuchukua Waisraeli katika mikono ya Farao kutoka Misri kuwapeleka Kanaan. Baadaye Mungu alipowatoa pale, unajua wale Waisraeli bwana walikuwa ni watu wa ajabu sana. Walikuwa ni watu ambao sometime walikuwa hawana time na Mungu. Na ndio maana unaona Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anawaita mara nyingi ni watu wenye shingo ngumu. Na ndio maana unakuta wengi hawakufika Kanaan. Sasa hao watu hawa ndio walikuja wakapewa sheria. Nisikilize kwa makini. Sitasoma maandiko. Kasome vitabu vya Kumbukumbu la Torati, soma. Mimi nakupa homework, nenda kasome, kafuatilie. Maana nikianza kusoma maandiko hayo yote, mimi kuna yale maandiko ya muhimu sana nataka nikusaidie ili yakufungue macho na akili yako ifunguke. Baada ya hapo sasa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Mungu anakuja kuwapa Waisraeli sheria. Sheria ziko nyingi sana, zaidi ya 600 ambazo Mungu amewapa Waisraeli. Na Mungu aliwalazimisha Waisraeli wamfuate kwa sababu hawakuwa wanampenda kutoka ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo Mungu aliwawekea sheria ili waogope. Kwa hivyo walikuwa wanaogopa kupigwa mawe, walikuwa wanaogopa kuuawa, walikuwa wanaogopa vitu vingi, walikuwa wanaogopa kwa sababu ya zile sheria, namna ambavyo zilikuwa zimepangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajua kabisa kwamba Mungu wakati ule aliwapa Waisraeli. Hii nyakati ya pili nakwambia sasa, na Waisraeli waliopewa sheria haikupewa dunia nzima, hapana. Hakuna mataifa walipewa sheria. Waliopewa sheria ni Waisraeli peke yao. Nataka unisikie kwa makini, ni Waisraeli peke yao. Na fungu la kumi lilikuja likawa sheria baada ya Yakobo kutoa nadhiri ya kusema kwamba Mungu akimfanikisha akienda na akarudi kwa amani kule alikokuwa anaenda baada ya kukosana na ndugu yake, basi atakuja mtolee Mungu sehemu ya 10 ya vitu vyake vyote, na hakufanya hivyo. Ndio maana unaona Mungu anakuja kumkumbusha na kumwambia nenda katoe ile sadaka ambayo uliweka nadhiri, na baadaye akaja kaifanya kuwa sheria kwa Israeli. Hiyo ni moja ya sheria zote ambazo Ni kati ya zile sheria ambazo Mungu aliwapa Waisraeli. Kwa hivyo Waisraeli hata kama walikuwa wanaonekana kwenye ibada, hata kama walikuwa wanatoa sadaka zao, hata kama walikuwa wanatoa 10%, hawakuwa wanaitoa katika mioyo yao, hawakuwa wanaitoa kwa imani. Wao walitoa kwa sababu ya kuogopa zile sheria ambazo waliwekewa. Na Mungu nyakati zote tokea mwanzo, Mungu hataki kuona mtu akimfuata kwa kulazimishwa, anapenda kuona moyo. Kwa hivyo Waisraeli hata wangepatikana wanatoa sadaka, wangepatikana kwenye ibada, walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu walikuwa wanaogopa, si moyo wao. Kwa hivyo mwili ungeweza kuonekana kwenye ibada, mwili ungeweza kuonekana unafanya kitu fulani, lakini moyo haupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumekuja hiki kipindi cha tatu ambacho ni cha Kristo Yesu, ambaye Yesu mwenyewe anakuja kwa staili nyingine kabisa. Nikupe kitu kimoja ambacho nataka usaidike hapa. Agano la Kale liliendeshwa kimwili zaidi. Lilikuwa ni agano ambalo ni kivuli cha Agano Jipya. Kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari pale wa sura ya kwanza itakuelezea pale. Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya, sio uhalisia wenyewe wa kile kitu ambacho walikuwa wamepewa wale, hapana. Ndio maana lilikuwa linaendeshwa kimwili zaidi, lakini Yesu angekuja ajifunue, atuonyeshe lilikuwa linamaanisha nini. Kumbuka Musa anasimama nafasi ya Yesu, Misri inasimama nafasi ya dhambi, na Kanani anasimama nafasi ya mbinguni. Kwa hivyo lile lilikuwa linaongozwa kimwili, na ndio maana unaona mambo mengi yalitembea katika hali ya kimwili. Mungu anatoa Israeli Misri, anawaahidi mambo ya hapa duniani tu. Hakuna wakati walioambiwa mambo ya mbinguni, walikuwa wanaambiwa mambo ya hapa duniani, yani wataenda Kanani, nchi yenye maziwa, nchi yenye asali, nchi yenye vitu vizuri hivyo. Lakini Yesu anapokuja anakuja kwa staili nyingine. Kabla sijakupeleka mahali Yesu kwa andiko ambalo litakuzungumzia kuhusu Yesu alivyokuja, wacha nikwambie. Unaona hii bahasha ambayo inasemekana kwamba uitoe uandike jina hapo juu, na tunahubiriwa sana kwenye madhabahu, tunaambiwa usipotoa ni laana, wewe umeibiwa Mungu. Yaani mpaka unakuta watu wanatoa sadaka zao kwa mioyo iliyoinama, si kwa kupenda, lakini kwa sababu wanatishwa na ile laana. Sisemi kwamba fungu la kumi lisitolewe, maana baba yetu Abraham ndio wa kwanza kutoa fungu la kumi. Kwenye kile kitabu nimekuambia cha Mwanzo ile sura 14 mstari wa 17. Iende kusoma pale, utakupata pale ambapo alitoa 10%. Kumbuka baba Ibrahim ni baba yetu wa imani. Tunafuata nyayo zake. Hatufuati vile Waisraeli walienda, hapana. Tunamfuata Abraham ambaye ni baba yetu wa imani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu ambaye unanitazama. Kwa hivyo fungu la kumi sijasema lisitolewe, hapana, lakini hatulazimishi kuitoa, hapana. Lazima tufundishwe kumpenda Mungu na kumwamini Mungu. Kwa sababu ile kumpenda Mungu kutakufanya ufanye vitu ambavyo si kwa lazima, lakini kwa sababu unampenda. Mtu ukimpenda huwezi kufanya jambo baya, huwezi kumtendea jambo, utafanya kile ambacho angependa ufanye kiweze kumfurahisha. Kwa hivyo mtu anapompenda Mungu indirect, anampenda kutoka katika moyo wake. Kuna vitu hawezi fanya, hawezi zini, hawezi iba, hawezi sema uongo, hawezi fanya vitu vibaya kwa sababu anampenda Mungu na si kulazimishwa, si sheria fulani naogopa, hapana. Moyo wake unampenda Mungu. Kwa hivyo Mungu hataki mwili, anataka moyo. Kwa sababu ukienda kanisani leo, kwa sababu mchungaji wako ameweka sheria, usipofika kanisani saa fulani, basi kuna adhabu itafanyika. Utakimbia mara moja kufika kanisani, lakini moyo wako haukuwa unataka ufike. Kwa hivyo kitakachoonekana pale ni mwili pasipo roho. Lakini leo Mungu hatazami mwili, anatazama moyo wako. Kwa hivyo ni moyo wako Mungu anautaka. Anataka akupe uhuru wa kujiamulia kumpenda, kumwamini na kutembea katika njia zake. Kwa hivyo hata Abrahamu ndivyo hivyo alivyofanya, na sisi tunafuata nyayo za Abrahamu. Haleluya. Sasa tunapoangalia kuhusu bahasha, wanasema andika jina. Zile bahasha ziko na majaribu na zimeingiza watu kwenye mtego, zimeingiza wa members wa makanisa na zimeingiza pia wachungaji kwenye mtego, na wamejikuta wameingia kwenye dhambi pasipo wao kujua, na zimewanunua pasipo wao kujua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa sababu tulizaliwa na mababa na tukakuta makanisa yale ambayo tulizaliwa yalikuwa kwenye mfumo huo, na sisi pia tuliendelea na huduma zile zile kwenye makanisa yetu. Lakini Mungu ashukuriwe, maana ameanza kuzungumza na alizungumza na mimi na nikalipelekea kanisa na tukaifanya. Kwa hivyo ukienda kanisani kwetu utakuta sadaka yoyote ama bahasha haina jina. Mtu atoe sadaka, si ajiaminishe kwa mchungaji, ajiaminishe kwa Mungu. Kwanza, number 1, mtu anapotoa zile sadaka anaandika jina. Anataka kujiaminisha kwa mchungaji wake kwamba yeye ni mwaminifu kwa 10%, si kwa Mungu, ni kwa mchungaji. Namba 2, mchungaji anataka kujua katikati ya kanisa ni watu gani huwa wanatoa. Sasa wacha nikwambie majaribu ambayo zile bahasha zinaingiza kwa watu, ambacho ni kitu ambacho Mungu hapendi. Number 1, mchungaji anapojua majina ya watu ambao wanatoa, especially ambao wanatoa pesa nyingi, utakuta ule moyo wake unahamia kwa wale watu ambao wanatoa zile fedha, kwa sababu anajua fulani ndio anatoa 10% kubwa hapa kanisani, na wakati mwingine hata akitoa kanisani utagundua kabisa kwamba wale maskini hawatafuatwa, lakini yule ambaye ni tajiri atatumia wazee wa kanisa, na hata kama hawataenda, mchungaji mwenyewe atachukua gari lake atakwenda kule, kwa sababu anajua fulani ndio anatoa pesa.
Na kitu kingine, wale watu wakiwa wanatoa zile pesa wakitenda dhambi, mchungaji anakuwa anakosa nguvu ya kuhubiri kuhusu dhambi, kuhusu watu kutubu, kwa sababu anajua kina fulani ndio wanatoa hizo fedha, akiwakwaza watatoka kanisani. Haleluya. Namba hiyo tayari ni mtego imeingia kwa wachungaji. Unakuta wale ambao hawatoi kanisani hawashughulikiwi kama wale ambao wanatoa. Alafu pia wanaweka rekodi kwenye vitabu vyao. Vile vitabu vimewekwa rekodi, na kwa bahati mbaya makanisa mengine ukienda lazima useme mshahara wako, ukienda kanisa lingine lazima uandikishe biashara ile unafanya na ile pesa unapata faida. Yaani wanakuteka akili yako, na wakati mwingine wanakuambia kwamba hizi fedha, hiyo bahasha ni kwamba unapoandika jina ni kwamba kama ulikuwa unatoa pesa fungu la kumi kubwa ikaonekana inapungua, basi mchungaji anakuombea ili kama kuna jambo unapitia Mungu aweze kufanya jambo. Hapa na si kweli. Kuna vitu huhitaji maombi. Mungu alisema ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Automatically ukifanya kile kitu hata usipoombewa, kile kitu kitafanyika tu. Kwa sababu Mungu ni wa haki, anafanya kile ambacho alisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta wameweka kwenye rekodi. Unakuta mtu labda pengine anataka kufunga ndoa ama anataka amefiwa ama ana tatizo lingine lolote. Wakienda kuangalia kwenye zile rekodi wakikuta wewe hautoagi fungu la kumi, my friend, hautahudumiwa. Na kama utahudumiwa, utahudumiwa ile basi tu. Yani ile basi tu sionekane umetengwa. Lakini ukweli ni kwamba hahudumii katika moyo. Wale ambao wanahudumiwa kutoka ndani ya moyo wa mchungaji ni kwa sababu vitabu vyao vinaonyesha kwamba huyu mtu ana rekodi ya kutoa 10%. Na hii ni makosa, tayari mchungaji amenunuliwa, tayari ameharibikiwa na hajui. Tayari mtego wa shetani umeshamwingia na shetani yuko juu yake na hajui. Kumbuka Mungu anaponyesha mvua huwa hachagui kwa malaya, kwa mwizi, kwa mchawi wala kwa mtu mbaya. Lakini Mungu kwa mtu mzuri. Mungu anaponyesha mvua yake ananyesha kwa wema na wasiokuwa wema. Ananyesha kwa mganga na ananyesha kwa mtu ambaye ameokoka. Mungu hachagui. Kwa hivyo mchungaji anapaswa kuhudumia watu wote sawa sawa pasipo kubagua ni nani anatoa, ni nani anahudhuria kwenye ibada, ni nani anakwenda kwenye makongamano. Mchungaji hapaswi kubagua. Anachopaswa tu kusimama na kusaidia wale watu ambao wanaonekana wana imani dhaifu, hawajafikia kiwango fulani, kuwasaidia waweze kufikia kwa njia ya upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta pia mshirika naye anapotoa ile sadaka ya 10% kwa sababu anajua majina yake yameandikwa, unakuta sasa yeye kichwa chake kinakuwa kikubwa. Anakaa pale akiwa na relax, anajua kabisa kwamba pastor anajua mimi ndio natoa fedha. Bila mimi pastor hapa hawezi kusurvive. Kwa hivyo unakuta mshirika pia na ameingizwa kwenye mtego. That's why Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 kuna mstari pale, nafikiri mstari wa 2. Inasema unapokwenda kutoa sadaka yako, mkono wako wa kushoto unapotoa na mkono wa kulia, mkono wako wa kushoto usijue. Yaani usijue. Maana yake usipige panda mbele za watu ili watu wajue kwamba kuna sadaka unatoa, kuna nini. Maana kuna watu wakitoa hata hizo sadaka wanapenda kusikia mchungaji amesema kwenye madhabahu anasema fulani ndo anatoaga sana hapa kanisani, tuendelee kumwombea. Sasa na wale ambao hawatoi, nani atakayewaombea jameni? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu ni mtego. Sasa sikiliza. Hatupasi kuwekea watu sheria. Ndio maana hakuna mchungaji ambaye amewekwa na Mungu awe akilipiza watu ushuru. Hapana. Unapaswa tu kufundisha neno la Mungu, uwafundishe namna ya kumpenda Mungu na namna ya kumwamini Mungu, ili wanapotoa wasijiaminishe kwako, wajiaminishe kwa Mungu. Kanisani kwetu hakuna jina kwenye bahasha, wala hakuna mtu anatoa sadaka ili ajiaminishe kwa mchungaji. Tumefundisha namna ya kumpenda Mungu na namna ya kumtolea Mungu. Kwa hivyo kama mtu anatoa 10% yake kwa imani, anatoa 10% yake sadaka yake yoyote ile kwa imani, anaitoa kwa moyo wake ukiwa umemwelekea Mungu, sio mchungaji. Kwa hivyo mimi sijuagi nani kanisani anatoa na asiyetoa, na hiyo imeniokoa mimi. Kwa hivyo nikihubiri kama ni dhambi nitaipiga kabisa, kwa sababu sijui nani anatoa na ambaye hatoi, na I don't care, sitaki kujua, kwa sababu kwanza wao hawajaniandika kazi, nimeandikwa kazi na Mungu. Kazi nilikuwa nafanya biashara nzuri, nilikuwa naenda mpaka China, nimeacha, nimekuja kumtumikia Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuniajiri. Nimemruhusu Mungu yeye aliye bosi wangu anitunze, anihifadhi kwa namna ile anavyotaka. Mungu wakati mwingine si lazima aichukue membasi wako wakulishe, si lazima achukue membasi wako wakulipie nyumba, si lazima achukue membasi wako wakununulie chochote ambacho ungehitaji katika maisha. Maana wachungaji pia wanahitaji maisha, wanahitaji pia wajenge nyumba zao, wasomeshe watoto wao, maisha yao yawe mazuri. Hicho ndio kinachotakiwa. Isije kafika mahali watumishi wa Mungu wengine wakashindwa kuelewa kwamba ile kazi ambayo wachungaji wanaifanya pia ni kazi. Ndio maana wengine waliachishwa kazi, walikuwa na biashara zao, wengine walikuwa na vyeo serikalini wakaacha, wakaja kumtumikia Mungu. Sasa nisikilize. Katika Agano Jipya hatuongozwi na sheria. Tunaongozwa na kitu kinachoitwa neema. Neema inatuwezesha kufanya yale ambayo Waisraeli walishindwa kuyafanya, na si kwa kulazimishwa, kwa namna ya kumwamini Mungu na kumpenda Mungu.
Wacha nikupe siri moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki ndicho watu wengi hawajawahi kujua kabisa, na bado wamejiweka kwenye sheria na zile sheria zinawagandamiza. Unakuta mtu anatoa sadaka lakini si katika moyo, moyo wake umeinama, amesikia, amefinywa, basi tu ametoa kwa sababu ametishiwa, amehubiriwa laana kwenye madhabahu. Mimi naamini katika Agano Jipya hatupaswi kuhubiri laana, tunapaswa kuhubiri upendo wa Mungu, tunapaswa kuhubiri kumwamini Mungu, na watu wajue kabisa kwamba Yesu alikuwekwa pale msalabani akafanyika laana, tubarikiwe. Sisi hatuna laana tena, tumebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sikiliza kitabu cha John, ile kitabu cha Yohana. Nitafungua kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 17. Nataka usikize kitu hapa ambacho mtu wa Mungu kitakusaidia na kitakuweka katika level nyingine ya kiimani. Biblia inasema kwamba kwa kuwa Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo. Kwa hivyo sheria ililetewa Musa. Kumbuka wakati Musa anapewa sheria, nikwambie kitu kimoja. Wakati Musa anapewa sheria, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa anapewa sheria, watu 3,000 walikufa, kwa sababu katika Agano la Kale Biblia inasema kwamba ni agano la yani ni agano la ni huduma ya mauti, ministry of death. Lakini Agano Jipya ni ministry of life, yani huduma ya uzima. Yesu akasema kwenye kitabu cha John ile chapter 10 verse 10 ya kwamba mwizi anakuja kuiba, kuharibu na kuua, lakini Yesu amekuja tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Huwezi pata uzima katika sheria, kwa sababu sheria inakulazimisha kitu ambacho huwezi kufanya, lakini neema inakuwezesha kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya kwa hiari, kwa kupenda, si kwa kulazimishwa. Haleluya! Kwa hivyo wapendwa, nataka niwaambieni kuna watu wamekuja na pia wakafundisha kwa neema imekuja, fungu la kumi likaondolewa, nini kaondolewa, ni sawa. Lakini mimi nataka kukuwekea kwa njia nzuri zaidi. Abrahamu alitoa 10% without law. Hakuwa na sheria ambayo ilimlazimisha kutoa ile sadaka. Yeye alitoa kwa imani. Na sisi baba yetu ni Ibrahimu. Wakati huo kulikuwa hakuna Walawi, wakati huo kulikuwa hakuna makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na I think wao pia walikuwa ni makuhani tu kivyao, kama vile na sisi ambao tumeokoka, sisi wote ni makuhani katika kizazi cha leo. Zamani zile kulikuwa na makuhani walikuwa wamechaguliwa, kuna Walawi walikuwa wamechaguliwa kutumika madhabahuni pa Bwana. Basi this time nataka nikwambie wapendwa, kila mtu aliyezaliwa na Mungu ni kuhani na ni taifa la kikuhani. Kusoma kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Peter ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 9 nasema kwamba sisi ni taifa la ukuhani wa kifalme, taifa teule wa Mungu, watu wamiliki wa Mungu. Kwa hivyo sisi wote ni makuhani. Haleluya! Sisi wote ni watumishi wa Mungu. Iwe unasimama madhabahuni umekaa chini, isipokuwa tu wachungaji wamewekwa tu, sababu Biblia inasema katika huduma zile tano Mungu amezigawanya kwa namna tofauti tofauti. Kuna wachungaji, kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti na pia kuna walimu. Kuna wale ambao wamepewa ile neema kuongoza wengine. Haleluya! Lakini sisi wote lazima tujue sisi wote ni makuhani. Kwa hivyo tujue kabisa kwamba Musa alipokuja alipewa sheria, na ile sheria Waisraeli walijaribu kutafuta haki kwa ile sheria na hawakuweza kuipata. Sasa Yesu anakuja na neema. Neema ni nini? Sasa nikwambie, sheria haikupewa watu wa dunia, ilipewa watu wa Israeli. Wacha tusome kitabu kile cha Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa 4. Nilikwambia leo nitakufunza kwa namna ambavyo itakusaidia kuelewa, na Mungu anisaidie. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 4 tutasoma, mtu wa Mungu. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate hali ya kupokea kuwa hali ya kuwa wana. Kwa hivyo ulipotimia utimilifu wa wakati, Yesu alizaliwa na mwanamke chini ya sheria iliyokuwa imepewa wa Israeli, ili awakomboe wale ambao walikuwa katika sheria wapate kuwa hali ya kuwa wana. Kumbuka, unapobadilishwa na kuitwa mwana unakuwa huru, haulazimishwi na kitu chochote. Yaani wewe, Mungu anachotaka moyoni mwako aone upendo kwako, aone imani yako, si sheria inakulazimisha. Ndio maana Yesu alikuja na kitu kinachoitwa neema na kweli, lakini Musa alikuja kwa Torati ambayo Waisraeli jaribu kutafuta haki hawakupata. Kwa hivyo unapoongoza kanisa kwa njia ya sheria, unaliweka katika huduma ya kifo, unawapeleka watu kwenye kifo, si katika uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna watu wanatii sheria, unakuta Sabato, kuna watu wanatii kama kulikuwa na Sabato, Sabato ile si haituhusu sisi, hiyo inahusu Wayahudi. Na ndio maana wakati mwingine Yesu alipokuja duniani alifanya vitu vingine mpaka Wayahudi wakaanza kumwambia mbona unafanya hivi Sabato? Yaani wale wa jamaa bado walikuwa hawaoni mambo mazuri Yesu anafanya, wanaona tu sheria, na hiyo sheria hata haikuwapa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema Sabato haikufanywa kwa sababu ya Mungu, Sabato ilifanywa kwa sababu ya mwanadamu.
Sabato haituhusu. Ukishampa Yesu maisha, hata vile nimekaa hapa sasa hivi na mwabudu Mungu. Hakuna siku, hakuna saa, hakuna time. Every time unamwabudu Mungu. Mimi najua hata kazi yangu inamwabudu Mungu, hata biashara yangu inamwabudu Mungu, familia yangu inamwabudu Mungu. Kila kitu ninachokifanya ni ibada kwa Mungu. Waisraeli walikuwa wanangojea mpaka ifike siku ya saba waende waabudu. But this time tumetoka katika ile sheria ambayo Waisraeli walijaribu kutafuta haki, kwa hiyo wakakosa. Hebu tuone kwenye maandiko ili uelewe kile ambacho ninasema katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 9 mstari wa 30. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka Mungu akusaidie ili uweze kuelewa kile ambacho nakufunza. Kitabu cha Warumi ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 30. Mstari wa 30. Haleluya. Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu. Inasema hivi, nisikilize hapa kwa makini. Inasema ya kwamba tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioitafuta haki. Sorry. Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ile haki iliyo ya imani. Kwa hivyo watu wa mataifa hawakuwa na sheria. Sheria ilikuwa ni ya Waisraeli peke yao. Twende hapo chini. Bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo. Kwa hivyo mpendwa, Waisraeli walijaribu kutafuta haki katika njia ya matendo ya sheria, lakini hawakuweza kuipata kwa sababu hawakutembea katika imani. Mungu anataka tutembee na imani kama baba yetu Ibrahimu, si katika sheria tena. Tutoke katika sheria ya mauti, tuingie katika sheria ya uzima. Haleluya. Bwana apewe sifa. Pendwa, tuna maandiko mengi ambayo naweza nikakupatia. Ni mengi, ni mengi, ni mengi. Siwezi kuelezea yote, lakini naomba tu kwa sehemu ile ambayo Mungu amenipatia leo, shika kile ambacho nakufundisha, kitakusaidia. Kwa hivyo watu wa mataifa sisi hatukuwa na sheria, lakini Biblia inasema kwamba tulipata imani. Yaani tulipata haki kwa njia ya imani, si kwa matendo ya sheria. Maana sisi tulikuwa tuna sheria, lakini Waisraeli walipewa sheria ambayo haikuiwapa haki. Yaani mtu alikuwa anajihesabia tu haki kwa sababu amefanya. Ndio maana unaona hata wakati mmoja Yesu alipokwenda hekaluni alikuta mtu mmoja, watu wawili. Mmoja mwenye dhambi alikuwa anatubu dhambi zake, anamwambia Mungu, nimejua nimekosea, lakini kuna mtu mmoja pale mwanasheria ambaye anajua ametii sheria, mara mbili kwa juma anafunga na analipa 10% kila wakati. Alikuwa anajihesabia haki kwa hilo. Yesu akasema aliyebarikiwa ni yule ambaye alikuwa anajipiga kifua akitubu makosa yake, lakini yule ambaye alikuwa anajihesabia haki kwa matendo ya sheria hakupata ile haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Waisraeli walitafuta haki kwa sheria, lakini hawakuipata kwa sababu walifuata kwa njia ya matendo pasipo imani. Kumbuka Biblia inasema kwamba katika nyakati ambazo tunaishi, tunaishi kwa imani. Tunaipata haki kwa njia ya imani kama baba yetu Ibrahim alivyopata haki kwa njia ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndugu mtazamaji wangu, kumbuka Yesu alizaliwa na mwanamke chini ya sheria ili awakomboe wale ambao walikuwa katika sheria wapate hali ya kuwa wana. Mwana ni huru, anakuwa huru kweli kweli. Tunapewa Roho Mtakatifu ambaye ndiye kiongozi wetu, ndiye anatujulisha tufanye nini, tuende wapi, tuabudu namna gani. Yeye ndiye ambaye ni msaidizi wetu. Sasa kuna watu wanachukua maandiko kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 17, ile inasema kwamba Yesu hakuja kuitangua sheria bali alikuja kuitimiliza. Neno kutimiliza umeshajua linamaanisha nini, mpendwa mtazamaji wangu? Kutimiliza, wacha nipatie mfano mmoja mzuri. Mtu amekupa shamba akakwambia lima, alafu lile shamba ukalima ukashindwa kumaliza, akatokea mtu akaja akamaliza lile shamba, utaingia tena shambani kulima? Hauwezi tena, kwa sababu tayari shamba limefanyaje? Limelimwa. Kwa hivyo Yesu alikuja kutimiliza ili sisi tusifate tena sheria, tuweze kuishi kwa imani. Kama ni 10% zetu tutazitoa kwa imani, na mtu anayetoa kwa imani anatoa 10% mpaka anazidi kiwango cha 10%, kwa sababu yeye haitoi katika kama kana kwamba ni sheria. Kama ni sadaka yote anaitoa kwa imani kwa jina la Yesu. Lakini makanisa ambayo tuko nayo leo, watu wamegandamizwa, tumewekewa sheria, unakuta sadaka zaidi ya sijui ya ngapi za Agano la Kale, vitu ambavyo havipo. Sasa mbona wanakamata hii wanaacha hii? Waliacha kuteketeza ng'ombe, waliacha kuteketeza mbuzi, lakini wanakuambia fungu la kumi lazima, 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 usipotoa umelaniwa. Hatupasi kuambiwa mtu amelaniwa, watu wa Mungu. Abrahamu hakuambiwa hivyo, alitoa kwa sababu alimpenda Mungu na moyo wake ulionekana kwamba unamwamini Mungu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa nataka nikwambie mpendwa, sisi hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kitabu cha Galatia ile sura ya 3, tuanzie mstari wa 7. Tuone baba yetu Ibrahimu anavyozungumziwa pale na vile ambavyo tulivyo sasa kwa wakati huu. Galatians chapter 3 verse 7. Maandiko ni matamu na inakufundisha. Wakristo wengi hawasomaji Biblia na ndio maana tunapelekwa kwenye kifo na hatujui. Hebu sikia hapa. Inasema fahamuni basi, kitabu cha Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 7. Fahamuni basi ya kuwa wale wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Wale wa imani tu ndio wana wa Ibrahimu. Ukishajiweka kwenye sheria wewe ni wa Musa. Na Musa sijui kama kuna mahali utaenda, maana utashindwa, kwa sababu waliojaribu kujihesabia haki kwa hiyo matendo ya sheria haikuwapa haki. Lakini haki inayotokana na imani very powerful, kwa sababu unaamini kitu na unakifanya kwa njia ya imani. Imani inakufanya unafanya kitu ambacho hata mtu wa kawaida hawezi kufanya, kwa sababu ni imani. Kile kilimfanya Abraham akatoa 10% kwa ukamilifu ni kwa sababu alikuwa na imani. Lakini wale ambao wanatoa 10% sasa hivi ni waongo, hata hawezi kutimiza kwa sababu hawana imani. Hawatoi kwa imani, wanatoa kwa kwamba ni sheria, na ndio maana unakuta hawawezi wakaitoa kwa ukamilifu, na ndio maana unakuta adui anawapata na anawapiga na wanaishi kwa mioyo iliyokunjamana, kwa sababu wanafanya kana kwamba ni sheria pasipo kutembea katika njia ya imani. Biblia inasema fahamuni ya kuwa basi wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Kwa hivyo tangu zamani lile andiko linaonyesha Mungu atahesabia mataifa haki kwa njia ya imani. Kwa hivyo mataifa hawakuwa wamepewa sheria, mjue hivyo. Lilimhubiri Ibrahimu habari ya njema zamani kusema katika yeye mataifa yote watabarikiwa. Okay. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hivyo wale watu ambao ni wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu, kwa sababu baba yetu Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia ya imani, akapata haki kwa njia ya imani pasipo sheria. Without law. Alitoa 10% without law. Alimwabudu Mungu without law. Alitoa sadaka zake zote without law. Hakuna kitu kilichomlazimisha. Tutajifunza mengi mpendwa, na itakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Alafu kusoma mstari wa 10 nasema, basi wale walio matendo ya sheria wako chini ya laana, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yote asiyedumu katika yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati asiyafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Ni dhahiri. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, ukijaribu kujiingiza kwa matendo ya sheria, Biblia inasema umelaaniwa. Maana amelaaniwa mtu yule ambaye anajiweka kwenye hiyo Torati alafu ashindwe kutimiza. Kumbuka Torati ni vigumu kuitimiza, ni vigumu sana. Kwa sababu ukijaribu kuifuatilia kwa matendo ya sheria, wacha nikupe sheria moja, wacha nikupatie mfano mmoja mzuri ndio nielewe. Hata katika maisha yako ya kawaida, katika mwili wako huu, ukijaribu kuacha dhambi pasipo nguvu ya Mungu, pasipo Roho Mtakatifu ambao unampata kwa njia ya imani, utajikuta unajaribu kuacha dhambi huwezi kuziacha. Lakini unapomwamini Mungu kabisa na ukaamini kwamba naweza kuishi bila dhambi, unajikuta automatically unaweza kuishi, kwa sababu imani ndio kiwezesho cha kukufanya kufanya kile ambacho mwili huu wetu wa damu na nyama huwezi kufanya. Kwa hivyo kumpenda Mungu, kumwabudu Mungu pasipo imani huwezi ukapata haki, kwa sababu utashindwa. Kwa hivyo wale ambao wanajiingiza kwenye sheria watashindwa kuifuata Torati yote, mwisho watajikuta wanaishi chini ya laana, ambao Waisraeli waliishi na hiyo laana, na ikabidi Yesu atoke mbinguni azaliwe na mwanamke chini ya sheria, awakomboe kwenye ile laana, waweze kuishi kwa imani, wahesabiwe haki pamoja katika imani pamoja na baba yao Ibrahim, kwa sababu wale walio na imani hao ndio watoto wa Ibrahim. Haleluya! Tuendelee kusoma mstari wa 12, nasema na Torati ilikuja kwa imani, haikuja kwa imani. Aliyetendaye hayo ataishi kwa hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Sikiliza, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba mbaraka wa Ibrahimu uwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hivyo mtazamaji ambaye unanitazama pale ulipo, ninaamini kabisa unanisikiliza. Hakuna mahali ambapo unaweza ukatembea katika sheria ukampendeza Mungu. Kumbuka, pasingekuwa na sheria, dhambi isingelikuja. Haya maandiko tutakuja kuyasoma kwenye part 2, maana naona hiki kipindi vile kiko inahitaji muda mwingi. Naona dakika zangu zimeenda, sasa zimefika 34. Sasa zinaenda. Kwa hivyo naamini kipindi hiki sitakimaliza leo, nitakiwacha tena, tutaendelea wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Waisraeli, ukijaribu kufuata Mungu kwa njia ya matendo ya sheria, huwezi ukapata haki kwa sababu huwezi ukaitimiza. Ilimbidi Yesu aje azaliwe na mwanamke chini ya. Kwa hivyo tunaona wakati wa kina Abraham, wakati wa kina Noa, wakati wa kina Abili walikuwa wanatabiri nyakati zetu.
Maana wao walimwabudu Mungu pasipo sheria, walimtumikia Mungu pasipo sheria, walitoa sadaka zao pasipo sheria, wakapata haki kwa njia ya imani na kwa kumpenda Mungu. Haleluya! Waisraeli wasingepata, ndio maana Mungu anawaita watu wenye shingo ngumu, akawabandikiza sheria iwalazimishe tu waende wamwabudu, iwalazimishe tu waende watoe sadaka zao, iwalazimishe tu wafanye kile ambacho Mungu alitaka wafanye, lakini si katika moyo, ni katika tu mwili, maana mioyo ilikuwa haiko tayari. Lakini tunapoweka imani zetu kwa Mungu, basi mioyo yetu inakuwa tayari kufanya, kwa sababu imani ni ujinga wenye nguvu na una nguvu sana, na ni hekima ya kimungu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapendwa, niwaambieni kitu kimoja. Ukijaribu kufuata sheria unamfanya Yesu hakufa kwa ajili yako wewe. Sasa kuna ile point nilikuwa naongea nikajikuta nimesahau, nikaenda pole, nikaenda mbali kidogo. Ile ya kwamba Yesu alikuja kutimiliza ile, alisema nukta wala sheria nani, hakuna yodi wala nukta itakayotanguka katika Torati mpaka yote yatimie. Sikiliza, Biblia inasema alikuja kutimiliza. Kwa hivyo Yesu alikuja kutimiza kile ambacho tulipaswa tukitimize, lakini hatukuweza, akamaliza. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu ni mwisho wa sheria. Kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 4. Wacha tusome usikilize. Yesu ni mwisho wa sheria, ili tusihesabiwe haki tena kwa matendo ya sheria, lakini kwa njia ya imani. Tusome tusikie. Haleluya. 10 mstari wa 4 inasema hivi. Romans chapter 10 verse 4 inasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa hivyo Yesu ni mwisho, alitimiza akaimaliza. Yaani ulipewa kazi uifanye, ukashindwa kuifanya, kuimaliza, ukaifanya nusu, yeye akaja akamaliza, ili usiifanye tena wewe. Kumbuka mpendwa, katika Agano la Kale, nataka nikwambie kitu. Kuna kitu Mungu ananikumbusha. Wacha nikupatie kitu. Katika Agano la Kale Biblia inasema kwamba ni huduma ya kifo. Labda wewe hujawahi kusoma na ukaelewa. Acha tusome kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 9 mstari wa 7. I think ni hiyo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili ile sura ya ngapi? Ya 9 mstari wa 7. Tusome tusikie inasema nini. Bwana apewe sifa sana. Okay, Biblia inasema hivi. Acha tusome tusikize wote. Inasema kila mtu sorry, sio hiyo. Okay, sio hiyo. Please, sio hiyo. Wacha nikutafutie. Nimeenda mahali pengine before time. Kwa hivyo nitakuja na wakati mwingine na tutaisoma na itakuzungumzia jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuangalie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nipe kuwa tuna subira. Kuna mambo mazuri tutajifunza. Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 3. Biblia inasema hivi, tusikilize. Sura ya 3 inasema hivi, mstari wa 6 inasema, naye ndiye atutoshelezaye kwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali la wa Roho, kwa maana andiko huwa bali Roho huisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchora katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa, kwa sababu utukufu wa uso wake nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Pointi yangu ni kwamba nilikuwa nataka ujue katika huduma ya Agano la Kale ilikuwa ni huduma ya kifo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 32, usome kuanzia mstari wa kwanza mpaka 27, utaona wakati Musa alipotoka na sheria kule mlimani, akakuja akakuta Waisraeli wamebadilika wakaabudu ndama, akakasirika, akaangusha zile mbao zikapasuka. Na kwambia pale waliuana watu 3,000 walikufa. Lakini tukiingia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mstari fulani unasema ya kwamba nitakuja kukupatia hiyo maandiko, sio sura ya kwanza. Nafikiri hii imeenda tofauti, ila nitakuja kukuelezea vile ambavyo iko wakati ambapo watu Roho Mtakatifu aliposhukia wale watu wale ambao mmesoma hii Biblia najua mnajua. I think ni sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza usome mpaka ufike kule 47 kule. Utaona kabisa kwamba wakati waliposhukiwa na Roho Mtakatifu wale wanafunzi wa Yesu watu 3,000 walipata kuokoka. Unaona waliokoka kwa sababu gani? Ni huduma ya uzima ambayo ilikuja na Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hivyo tunaona katika Agano la Kale ilikuwa ni huduma ya mauti. Huduma ya Agano Jipya ni huduma ya uzima. Ndio maana watu 3,000 walikufa katika Agano la Kale, watu 3,000 wanaokoka katika Agano Jipya.
Kwa hivyo unapojaribu kufuata sheria bado umejikita kwenye huduma ya mauti. Ndio maana Biblia inasema hapa hivi kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 14 inasema, ila fikira zao zilitoa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomapo Agano la Kale utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba uondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji uikalia mioyo yao, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana ule utaji uondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Haleluya! Mtu wa Mungu, najua unanipata. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo huduma ina Agano la Kale linaposoma bado, yani bado fikira zao huwa zimefungamana, hawajui kwamba ile imeondolewa na Kristo. Ule utaji bado unaikalia, unakalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaji unakaa, yani haikufunuliwa kwamba uondolewa katika Kristo. Bado watu wanaendelea kufuata mfumo wa Agano la Kale, bado wanaikiwa sheria, kutoa fungu la kumi sheria, unaandika majina, unafanya. Hii ni makosa, watoto wa Mungu. Nataka niwaambie ukweli. Siku yote unapokwenda kutoa sadaka kwa mchungaji wako, na unajua kuna watu wengine wameweka mpaka sheria. Ndio maana unakuta hata kwenye mazishi wanasoma zile risala zao. Huyu mtu alikuwa ni mzuri, alikuwa anatoa fungu la kumi, alikuwa ni mwaminifu, alikuwa anakuwa kwenye ushirika, ili kutisha wale watu wengine wako pale na wao wasije wakakosa kutoa, na wao wakifa, maana watu wanafikiriaga wakifa watazikwa na nani? Kwa hivyo wanakuwa na kahofu. Unajua kale kahofu alikuwa na mtu kabla hajaokoka alikuwa anakuambia siwezi kuokoka maana nikiokoka nitazikwa na nani? Bado waliokoka wakaingia nacho huko kwa ulokole huko huko ndani. Ndio maana unakuta wale watu ni wana akili sana, wamejua kuteka saikolojia za watu wakazikamata vizuri. Unakuta mtu akopale anajua nikikufa atanizika, kwa hivyo kama sitakuwa nitoa fungu la kumi mazishi yangu itakuwa wanataka na risala zao zisome kama za wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wanakuwa na kahofu. Na unakuta makanisa zingine wanatishia kabisa, kama utoa fungu la kumi utahama kwa hii kanisa sijui nini eh? Unakuta pasta mpaka anaongea anatukana watumishi wa Mungu. Hatukuitiwa hicho kitu. Tuliitiwa tuhubiri habari za ufalme wa Mungu, watu watubu dhambi wamjue Kristo. Habari za kutoa tufundishe, lakini tusigandamize watu, tusilazimishe watu, tuwaonyeshe ukweli wa neno la Mungu lilivyo ili waweze kuwa huru. Sikiliza mtu wa Mungu, nimekwambia Yesu ni mwisho wa sheria na ni maandiko nimesoma, si mawazo yangu. Tunaposoma, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tusije waweka watu kwenye mzigo ambao sisi wenyewe hatuwezi kubeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuitwa kutoza watu ushuru. Kwa hivyo watu wa Mungu, niwaambie tu ukweli ya kwamba sisi ambao tumezaliwa mara ya pili, sisi ambao tumeokoka na kumpata Kristo, hatuongozwi na sheria, tunaongozwa kwa njia ya Roho Mtakatifu na kwa njia ya imani. Hebu acha tusome kitabu cha Warumi sura ya 8, nikuonyeshe hii sheria inasema nini. Sheria ya sasa ni ya aina gani? Labda pengine utakuta hujanielewa. Kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema basi sasa basi hakuna hukumu juu ya adhabu. Sikiliza, inasema sasa basi hakuna hukumu juu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Ukishakuwa ndani ya Kristo Yesu hakuna hukumu juu yako. Sikiliza, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hivyo kulikuwepo na sheria ya dhambi na mauti. Kumbuka sheria ndio hufanya dhambi. Pasipo sheria hakuna dhambi. Tutakuja kusoma hayo maandiko. Kuna mahali Biblia inasema kwamba sheria ndio imesababisha kuwe na dhambi. Pasingekuwa na sheria kusingekuwepo na dhambi. Kwa hivyo sheria inasababisha dhambi. Kwa hivyo ile sheria ambayo ni ya mauti imetoka huru, tumetoka huko. Tukapata sheria ya uzima, sheria ya uhuru, ambapo unamwabudu Mungu bila kulazimishwa, unahubiriwa tu. Sasa unakuta wachungaji pale wanasoma kwa sababu zile sheria wanasoma, wanasema huyu mtu alikuwa ni mwaminifu, alikuwa nini, wanatishi hizo vitu unazijua vile ninavyoongea. Baadhi ya wachungaji wa namna hiyo mnao wako wa aina hiyo. Mimi sijui kama ni wote, lakini mimi nazungumza kwa sababu kuna mtu anaweza kasikiza hii video, I think roho yake ikawa ngumu sana, akaanza kunichukia. Usinichukie. Kwanza usibebe mapokeo ama ukabeba udini ambao uko nao, hautaweza kunisikiliza. Lakini ujiweke neutral, usifungamane na upande wowote, usikize hii message ndio utaweza kuchanganua uone kama ni ukweli ama si kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unakuta sasa pale zinasomwa. Huwezi ukajua mtu ni mwaminifu hata kama anatoa pesa ngapi. Nikupe siri moja mpendwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 21, I think ile sura ya 21, kuna mahali Biblia inasema wakati mmoja Yesu alipokuwa hekaluni aliona watu wakitoa sadaka. Na wakati aliona wakitoa sadaka, Kuanzia mstari wa kwanza, Luka 21 kuanzia mstari wa kwanza. Aliona watu wanatoa pesa zao na kaona watu wanatoa vibunda vya pesa wanaweka kwenye ile kifaa cha kubebea sadaka. Na Yesu akawa anaangalia. Na Yesu alipoangalia akaona kuna mwanamke mmoja alitoa senti 2. Alafu kwa sababu Yesu anajua mioyo ya watu, anajua watu walivyo, kwa sababu yule alikuwa ni Mungu aliyevaa mwili wa wanadamu, akazaliwa kama mwanadamu. Kwa hivyo alikuwa anajua kila moyo wa mtu. Akauliza, yule mwanamke ametoa pesa pale ni mjane na ametoa senti 2 na hana pesa nyingine na I think Yesu alichokuwa kimaanisha hana tegemeo mahali popote. Maana ukiwa na mume utajua hata ukitoa zote utaenda kwa mume wako atakupatia pesa. Kwa hivyo alikuwa hana mume. Na mimi nimeongezea hakuwa na account. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu akasema kati ya yule mwanamke ambaye ametoa zile fedha, zile senti 2 na wale watu wote waliotoa mavibunda vyao, ni nani ambaye amebarikiwa? Hakujibu. Yesu akawasaidia kujibu. Akamwambia aliyebarikiwa ni yule mwanamke ambaye ametoa vyote alivyokuwa navyo. Yaani yule mwanamke alitoa, hana pesa lakini ana senti 2. Kama wewe uwe na pesa kwenda kununua unga dukani na uende kanisani, utoe ile pesa yote ya unga uende uamini kwamba utoke pale uende nyumbani na huna pesa, hauna chakula kingine. Huyo mtu kile ambacho kilimfanya Yesu amappreciate, aliona imani iliyokuwa ndani yake. Kwamba alijua hata kama akitoa hata kufa njaa, maana Mungu ndio provider wake. Alijua hata akitoa hata watoto wake watalala njaa. Alijua hata akitoa hata kama hana mume bado Mungu atamlisha, atamvalisha. Lakini wale wengine walikuwa wanatoa ziada za mali walizokuwa nazo. Yesu akasema wale hawajabarikiwa kwa sababu wana mapesa mengi kwenye benki, wana mapesa nyingi kwenye makaunti zao, wana mabiashara nyingi. Kwa hivyo wametoa ziada pesa zao. Sasa hawa ndio wale wachungaji wakiona wakitoa pesa wanasimama wanasema fulani ni mwaminifu sana, yeye ndo amesimama hata kanisa sehemu kubwa ndiye ametoa. Anaweza akawa ametoa sana kibinadamu, lakini mbingu zinasema hajatoa kwa sababu ana mali nyingi. Kwa hivyo hakuna siku mtumishi wa Mungu, ni kuonye leo na wewe ambao unanisikiliza, hakuna siku yoyote unaweza ukasimama ukazungumzia kuhusu uaminifu wa mtu. Moyo wa mtu ni kichaka kimeficha siri nyingi sana. Mwaminifu ni yeye na Mungu wake wanajuana. Kwa hivyo ni bora kuambia watu, mimi kama mchungaji wenu msijiaminishe kwangu, jiaminisheni kwa Mungu. Kwa hivyo unapoona bahasha zinatolewa kwa kanisa, watu wanaandika bahasha alafu pia zinaenda kuwekwa kwa rekodi ya kanisa, ile ni ubatili, na ile imeteka mioyo ya wachungaji na imeteka washirika na imeongeza kwa dhambi, na wote wakatumbukia kwenye dhambi pamoja. Wacheni waambie wapendwa, Mungu hahitaji mtu kumlazimisha. Biblia inasema kwamba ukijaribu kujihesabia haki kwa njia ya matendo umemtenga. Sikiliza kitabu cha Wagalatia, tusome ile sura ya 5 mstari wa 4. Haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 4 inasema ya kwamba, inasema hivi: mmetengwa na Kristo ninyi mtakaohesabiwa haki kwa matendo ya sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa hivyo ukijaribu kujihesabia haki kwa matendo ya sheria, umetengwa na Kristo. Mahali pengine panasema umemfanya Yesu alikufa bure kwa ajili yako. Hakuna kitu alifanya pale msalabani. Kama alitoa Waisraeli kwenye sheria, wewe ni mtu wa mataifa unajua kujiingiza kwa sheria. Unafanya Yesu hakuna kitu alikuja kufanya pale msalabani. Hatuhitaji kutoa sadaka tukiwa na maumivu. Hatuhitaji kutoa sadaka kwa sababu tumetishiwa na laana. Hatuhitaji kwenda kuabudu kwa sababu kuna laana imewekwa. Hatuhitaji kumtii Mungu kwa sababu kuna laana imewekwa. Hapana. Biblia inasema kwamba mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo unachotakiwa kuimpact ndani ya maisha ya watu ni kuimpact imani na upendo. Wamwamini Mungu na wamwamini Mungu. Hivyo ndivyo yule mwanamke alifanya. Alitoa senti ya mwisho kwa sababu alimpenda Mungu kutoka moyoni. Kama baba yetu Ibrahim alimwamini Mungu 100%. Hata nikitoa zote sitabaki nikiwa na njaa, bado Mungu atani provide, bado Mungu atanihudumia, bado uchumi wangu utainuka tu, bado watoto wangu watakula tu, kwa jina kuu la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka uelewe kabisa kwamba Yesu yeye alikuwa ni mwisho wa sheria. Tusome kitabu cha Wagalatia ile sura 3 kuanzia 23, inasema ya kwamba lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile ije. Ukumbuke anayeongea hii Biblia ni Paulo, anaongea na Wagalatia. Sisi si Wagalatia, sisi Wayahudi, sisi ni watu wa Kenya, wewe ni Mkenya, mimi ni Mtanzania, huyu mwingine ni Mganda, mwingine ni South Africa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa nisikilize kwa makini. Hapa Biblia inasema kwamba lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile imani itakavyofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi wa kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa njia ya imani. Kwa hivyo Torati ilikuwa ni kiongozi wa kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani, si katika sheria tena. Alafu inaendelea kusema, ngoja kuna maandiko mazuri hapa.
Lakini iwapo imani imekuja, hatupo chini ya sheria tena, yani hatupo chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, mtu huru, hapana mtu mume wala mtu mke, nanyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ile ahadi. Kwa hivyo ikiwa Torati ilituongoza kwa Kristo, sasa hatuko tena kwa Torati tena, sasa tuko kwa Kristo. Hatuifuati tena Torati, tunamfuata Kristo ambaye ndio anatujaza na Roho Mtakatifu, ambaye ndio kiongozi wa kila kitu. Kama vile wakina Abraham walivyoongozwa, kama vile wakina Noa, kama vile wakina Abili, kama vile watumishi wote waliotutangulia kipindi hicho kabla ya sheria kuja walivyomwabudu Mungu, hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe. Na kama ni sadaka zetu, Mungu hataki tutoe kwa lazima, anataka kwa imani, kwa moyo wa kupenda, si kwa lazima. Acha nikusomea maandiko, kitabu kile cha. Kwa hivyo kama unahubiria watu laana, waache kabisa kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu waache kuhubiria watu kuhusu laana. Wahubirie watu kumpenda Mungu na kwa imani. Kama ni 10% zao, kama ni sadaka zao, kama sadaka zao za upendo, waache kuwaikia vitu vingi. So, leo kuna sadaka nyingi kanisani mpaka unashindwa. Kuna limbuko, sijui fungu la kumi, sijui sadaka ya mzaliwa wa kwanza, sijui hizo vitu zote ni batili. Mimi nataka nikwambie ukweli. Mungu akusaidie upate kumuelewa Mungu. Maana mtu ambaye amemwamini Mungu atatoa zaidi ya 10%, atatoa hata akiambiwa afanye nini, hawezi kuzuilika kwa sababu moyo wako unampenda Mungu. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, watu waliokoka wakatoa viwanja vyao wakaviuza, wakauza vitu vyao wakaleta miguuni pa mitume zile sadaka, na watu wakawa wanagaiwa mpaka watu maskini. Leo hii sisi tumefanya pesa ni zetu sisi wenyewe, hata maskini hatuwajali tena. Nitakufundisha vitu vingi vitakavyokusaidia. Mimi nimeamua kumtumikia Mungu katika kweli. Mimi sikuwa hapo kwa sababu ya sadaka, na ninaomba tu kama ungependa kunisupport, nisupport kabisa. Unisupport kabisa. Nitakupatia namba zangu za kunisupport kama ungependa, lakini si kwa lazima. Sikiliza. Kwa sababu kazi ya Mungu inaenda kwa fedha, kazi ya Mungu inaenda kwa gharama, inahitaji fedha, lakini si kulazimisha watu. Sikiliza hapa. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu hupenda mtu yeyote atoe kwa moyo kwa ukunjufu, na Mungu aweza kuwajaza na kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hivyo Mungu hataki utoe kwa lazima, anataka utoe kwa moyo wa ukunjufu. Hataki kwa, katika Agano Jipya hakuna hizo vitu. Mimi nimesoma kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo. Unajua kwa nini Biblia imetenganisha maagano yote mawili? Pale katikati wameweka karatasi ya white, kumaanisha ile agano lilikuwa sio letu, ni la Waisraeli. Hayo yaliandikwa tuyasome ndio tusije tukakosea kama wale. Hatujaandikiwa sisi. Biblia inasema Torati ilikuwa ni kiongozi wa kutuleta kwa Kristo. Kwa hivyo tukishampata Kristo, hatuko kwa Torati tena, tuko kwa Kristo. Hatupo tena kwa kiongozi, tuko kwa Kristo ambaye ni Yesu, ambaye ndio kiongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukishampata Kristo, kama ni sadaka, kama ni ibada, kama ni jambo lote unalifanya, unalifanya kwa kumpenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji wangu. Kwa hivyo sadaka yote ambayo unaitoa lazima uitoe kwa njia ya imani. Ibada yote unayoifanya lazima uifanye kwa imani. Chochote unachokifanya lazima ukifanye kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, nataka unielewe. Hebu tusome kitabu cha Warumi. Warumi. Tusome kitabu cha Warumi sura gani? Najua itakusaidia sana hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa, Mungu wetu ni mwaminifu. Warumi sura ya 2 mstari wa 31. Tusikie inasema nini. Maandiko yako mengi tu na tuwezi maliza. Warumi sura ya 2 mstari ule wa 31. Biblia inasema, mstari wa 31. Oh, sorry, nadhani nimekoti vibaya. Warumi sura ya 2 mstari wa 31. Nitakuwa nimekoti vibaya. Kwa hivyo utaniwia turadhi. 31 hiyo haipo.
Kwa hivyo tutaiangalia kwa kipindi kijacho, Mungu akitusaidia tutaweza kuiweka hiyo mstari vizuri. Kuna pointi ambayo nilikuwa nataka nikupatie ili Mungu aweze kuendelea kuzungumza nawe, lakini bado tuko na pointi za kuongea na zitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Okay. Sasa wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Yakobo ile sura ya 2 mstari wa 12. Tusikie vile Biblia inasema. Yakobo sura ya 2 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: semeni nanyi na kutenda kama watu mtakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba semeni nanyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru, sio kulazimisha. Hapana. Mtu akiwa kanisani, mfundishe, mwelimishe, mwambie habari za Kristo, upendo wa Kristo, namna ya kumpenda Mungu wake, namna ya kumwamini. Na imani huwa ina nguvu kwa sababu inajidhihirisha na watu wanajua kabisa kwamba hapa Mungu yupo. Wale watu wanapoipokea ile mafundisho watampenda Mungu, watamwamini Mungu. Sadaka zao hautawalazimisha namna ya kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, nataka tufikie mahali ambapo Mungu atatufikisha, ili kwamba Mungu mwenyewe aendelee kuzungumza na wewe pale ulipo. Mungu mwenyewe aendelee, haleluya, aendelee kufungua macho yako ya ndani uweze kuelewa maana ya sheria na imani ama neema. Kwa sababu sasa hivi sisi tunaongozwa kwa Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, ndio kiongozi wetu, na tunapewa haki kwa matendo, kwa njia ya imani. Biblia inasema kwamba tukijaribu kufuata sheria tunamfanya kuwa Yesu alikufa bure. Wacha tusome kitabu cha Wagalatia. Kuna pointi nilikuwa nayo wapendwa, unasikia na sita sita sana, na itafuta tu, wacha Roho Mtakatifu mwenyewe ataileta. Na kama Mungu hajaileta basi ameikusudia tuilete kwa kipindi kile kingine. Ile sura ya 2 mstari wa 27 inasema, siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hivyo ikiwa unajaribu kujitafutia haki kwa matendo ya sheria, Yesu hakufa msalaba, alikufa bure. Hakuna kitu alifanya kwako. Unapojaribu kuifuata sheria, unamkana Kristo kwamba hakufa kwa ajili yako. Wewe members, mahali popote unapokaa, unapotoa sadaka yako, usitake jirani yako ajue, usitake mchungaji wako ajue, usitake watu wakusifie. Ifanye kwa siri, alafu jiaminishe kwa Mungu. Mungu ndiye anayeona kwa siri, anajua kile unachokifanya kina haki. Wakati Noa alipotoa viumbe vilivyo safi, wakati Abia alipotoa sadaka zilizo nzuri mbele za Mungu, Mungu ndio aliona, si mwanadamu, ndio akambariki. Hakukuwepo na kuhani wakati ule ambaye alikuwa angesema Noa amefanya vizuri ama Habili amefanya vizuri, lakini Mungu mwenyewe alithibitisha kwa matendo yake kwamba huyu mtu sadaka yake imekubalika. Kwa hivyo ukienda kutoa ndio watu waone, thawabu yako umekwisha kuipata. Ukitoa kwa sababu unaogopa laana, wacha nikupe siri. Abrahamu hakutoa fungu la 10 kwa sababu alikuwa anaogopa laana. Namba 2, hakutoa fungu la 10 ndio Mungu ambariki. Namba, alikuwa amebarikiwa already. Kwa hivyo alimpa Mungu kwa sababu alikuwa amebarikiwa. Ni kumpenda Mungu na kumwamini Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitoa fungu la 10 kwa sababu unaogopa Mungu, unaogopa laana, haitakubariki. Ukitoa sadaka yote kwa sababu unataka watu wakuone, haitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu leo hawatoi fungu la 10 lakini matajiri wa kupindukia. Kuna watu hawajui hata sadaka ni nini, wapendwa, lakini wana mali. Sasa watu tutasemaje? Mungu anataka akupe kitu special katika moyo wako. Nataka niongee na wewe mtu wa Mungu ambaye unanitazama. Nataka uamini kabisa kwamba Mungu anakupenda na anataka wewe umpe moyo wako, umpende, uishi na yeye, utembee naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, Mungu anataka moyo wako. Je, unapokwenda kwenye ibada unaenda ili watu wakuone? Je, unaenda kwa sababu sheria ya mchungaji wako imewekwa hivi? Je, unatoa 10% kwa sababu unaogopa laana?
Katika sadaka zako, katika ibada zako zote unazozifanya, unazifanya kwa sababu unaogopa laana? Basi nikwambie, kama umekuwa ukifanya hivyo, si Mungu unamwabudu, kwa sababu Mungu utaonyesha mwili lakini roho yako haipo, kwa sababu sheria inakulazimisha kufanya kitu ambacho moyo wako hauko hapo. Lakini imani na upendo wako kwa Mungu inakufanya utoe kitu, ufanye kitu kwa hiari, si kwa kulazimishwa. Kwa hivyo Biblia tumeisoma inasema tutoe sadaka si kwa kulazimishwa, bali tutoe kwa moyo mkunjufu, maana Mungu hapendi mtu ambaye anatoa kwa kulazimishwa, hapendi. Sasa mimi nitaka kuambia na pointi yangu nimeipata. Katika Agano Jipya, kuanzia Mathayo mpaka uende mpaka Ufunuo, hakuna mahali Biblia imelazimisha watu, usipotoa fungu la kumi, usipofanya hivi, usipokuja kwenye ibada, usipofanya sabato, hizo vitu hazipo. Watu walikuwa wanahubiri tu kuhusu kuacha dhambi. Wakishaokoka walikuwa na kadu chini ya mafundisho, wakifundisha habari njema za Kristo. Najua unaweza kunipeleka kwenye andiko lile la kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5, wakati Anania na Safira walipokufa. Kile kilifanya Anania na Safira wakufe si kwamba walienda kinyume cha sheria. No, ni kwa sababu walidanganya Roho Mtakatifu. Kumbuka dhambi kubwa sana ni kumkufuru Roho Mtakatifu, kudanganya. Walidanganya madhabahuni. Ndio maana Paulo anawaambia wakati mlipouza haikuwa chini ya uwezo wenu. Unajua ukishaweka nadhiri, hata katika Agano Jipya ukiweka nadhiri, kama umejicommit kwa nadhiri, ujue ile nadhiri uitimize. Usipoitimiza inakuwa ni dhambi kwako. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ni bora kutokuweka nadhiri kuliko kuiweka usifanye. Na afadhali kutokuiweka kwa sababu hautahukumiwa. Kwa hivyo wale wa jamaa walipokwenda kutoa sadaka yao walikuwa wameagree na Mungu kwamba wakitoa watauza shamba lao, watoe pesa zote, wala haikuwa 10%. Lakini walipokwenda kuiuza wakaingiwa na tamaa, wakaamua kuagree mioyoni mwao kukata sehemu ya kile kitu ambacho walikuwa wameagree na Mungu. Wanapokwenda madhabahuni wanaulizwa na Petro, hii ndio sehemu ya ile kitu ambacho mliuza. Wanasema sasa wakaambiwa hujadanganya mimi Petro, umedanganya Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anajua kutoka ndani ya moyo wa kila mtu, na huyo moyo ndio Mungu anautaka, hataki mwili. Usipende kusifiwa na mchungaji, wewe ndio unatoaga, wewe ndio unatoa kiwanja. Usipende hizo sifa. Tamani sadaka yako iwe kwa siri. Sisi kwenye ibada zetu sadaka haina jina. Sijui anayetoa na asiyetoa. Sijui mtu anayefanya asiyefanya. Ule ambaye najuaga tu labda ni yule ambaye ameamua kutoa sadaka yake ya shukrani na kaifanya kama testimony, kuitoa kama ushuhuda. Maana anashuhudia Mungu wake. Hicho ndio tunachokijua, tunachokisikiliza. Na hatujaipanga kwenye taratibu za kanisa, lakini mtu anapotoa sadaka yake ya ushuhuda, kuna kitu Mungu amemfanyia. Ina maana anafanya hivyo ili kuna watu watajengwa kwenye imani, watajua kumbe hata sisi hatujaachwa nyuma, Mungu bado yuko upande wetu. Labda kuna mtu anapitia shida ile ambayo alipitia, na pengine kuna kitu aliombewa kikafanikiwa, anakuja anamwambia Mungu, nimetoa sadaka hii, na ni siri yake na asemi ni ngapi. Anasema watu na bahasha yake, anasema nimekuja kutoa sadaka kwa sababu Mungu alinifanyia kitu fulani. Sisi watu ambie mtu kuna fanya hivi, ni mtu mwenyewe anasukumwa kufanya kitu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yake atamsaidia kufanya kile kitu ambacho anahisi kufanya. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Kwa hivyo ninajua kipindi kijacho, naomba ushikilie hiyo ambayo nimekufundisha leo. Wewe elewa tu, tambua ya kwamba Torati ni kivuli. Hebu tumalizie hilo andiko. Nimelisema tu saa ile hatukulisoma, alafu niombe. Kitabu cha Ibrania ile sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba basi Torati ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka daima, haziwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa hivyo Torati ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya na ilikuwa si agano lenyewe. Ndio maana hapa Biblia inasema kwenye ile Waibrania sura ya 8, ukisoma kuanzia pale mstari wa kwanza, inasema angalia, siku zinakuja, Bwana asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama lile agano lilokuwa nimeagana na baba zao katika siku zile waliposhika mikono yao, nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu. Mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu, na katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nao watakuwa watu wangu. Haulazimishi tena mpendwa, iko kwenye moyo wako. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Sikiliza hapo. Alafu kule mstari wa 13 anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu na kuchakaa. Sorry. Kwa kule kusema agano jipya, hii ni sura ya 8 Waebrania mstari wa 13 anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu.
Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Kwa hivyo hatumo katika agano la kwanza, Ministry of Death. Tuko katika agano jipya, Ministry of Life. Tuna uzima, hatuna mauti. Natamani ungeelewa hiki, mtumishi wa Mungu, mahali ulipo, mtego usitegwe na usitegwe. Kuna watumishi wengi wa Mungu hawathubutu kuhubiri dhambi, hawathubutu kukemea, wanapapasa. Maana kuna watu pale kwenye bahasha zao, kwenye akaunti zao wanaingiziwa pesa na wakubwa pale. Bahasha imeandikwa cheki, imewekwa pale, imeandikwa jina la Arnold. Fungu langu la kumi ni milioni 5. Pastor akitaka kuhubiri na ule amefanya ameenda kinyume na Mungu, hawezi kukemea, maana anajua atahama kanisani na akihama anafuatwa. Lakini mshirika ambaye hana pesa na hata kama anazo na hatoagi, hawezi kufuatwa. Kitu unachotakiwa mpendo, ukiona mtu ako na upungufu wa imani, msaidie imani yake ikue, usimhukumu. Maana vile unavyomwona ako dhaifu hivyo, Mungu amemkubali vile alivyo. Wewe utamhukumuje na wakati Mungu amemkubali? Mimi nawashangaa saa nyingine watu wa Mungu, tuombe Mungu atusaidie. Na sishangai kwa sababu ni mapokeo tumeyapata pia. Mahali pengine sishangai, napojiuliza tena nikirudi nyuma, naona tumejikuta kwenye mapokeo. Kwa hivyo usibebe mapokeo, usibebe udini ulioko nao, usibebe kile ambacho umekiamini sana, lakini kuwa neutral, yani kuwa usibebe upande wote, alafu uchanganue mafundisho yale unasikia kwa mtumishi yoyote. Kwa sababu umejiweka neutral utapata kuelewa. Lakini ukijiblock kwa mapokeo, ukijiblock kwa udini, ukijiblock kwa udhehebu, huwezi ukaelewa ile mafundisho ambayo nakufundisha. Mimi sikushauri kuja kanisani kwangu, maana mimi nimehubiri watu wa nchi mbalimbali, najua mnanitazama. Kwa Tanzania, huko Uganda, huko Zimbabwe, huko wapi, usi mnanisikiliza. Lakini mimi sijakwambia kuja kanisani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekufundisha ukweli. Labda kama ulikuwa unatoa fungu la kumi, unajikuta unajaribu kung'ang'ana, unashindwa. Unatoa sadaka zako, unakuta unaenda kwenye ibada, unafanya ibada fulani, kuna mambo uliambiwa usipofanya hivi, unajikuta unang'ang'ana. Hebu jitoe kwenye mng'ang'ano, ruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, umwamini Mungu. Alafu uruhusu kuwa huru, uone vile utafanya vitu vingi ambazo wale waliokuwa na sheria walipoifanya walishindwa, lakini utajikuta umepanda na kupanda viwango vya juu zaidi, na Mungu atakubariki. Amen. Basi ndugu mtazamaji wangu, kwa hapo nimefika mwisho. Tutakuja kwa namba 2. Nitakuja kwa kipindi cha pili. Alafu naamini leo nimetimiza deni ambalo mlikuwa mnanidai na umesikia. Kwa hivyo nitakuja kwenye kipindi cha pili alafu tutajifunza zaidi. Ungependa kunisupport? Mimi nimekuwa nikifunga makanisa, nimefunga makanisa hapa Kenya, sasa imefika makanisa kadhaa kama 4 sasa. Na Arusha Tanzania pia niko na ujenzi ambao naendelea nao. Injili hii inahitaji gharama. Ikiwa unajua ni nini maana kutoa, basi unaweza ukanisupport. Unaweza ukanisupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukanisupport na Mungu wetu atakubariki. Na njia ya kunisupport, utanisupport tu wewe mwenyewe vile unavyotaka. Katika namba ya Kenya ni 0722 40, sorry, 0722 61 60 42. 0722 61 60 42. Kama uko pande zingine za nje ya nchi unaanza na alama ya jumlisha, alafu naandika 254, alafu naweka 722 61 60 42. Kama ni account, tuna account ya kanisa. Unaweza ukaandika hiyo 222, yani unaandika 23 na 12 na 8, 222 118. Unaenda kwa paybill, unaweka 222 11 na 8 kwa Kiswahili 222118. Ukiingia kwa paybill itakuletea hiyo, unaandika hizo namba nimekupatia. Alafu ikikuletea account number unaandika JDM, JDM na herufi kubwa JDM, alafu unaweka hash. Ile pesa unaweka, ukienda hapo mbele ukifinya inakuletea ile pesa unataka kuweka, weka hiyo pesa, itaingia kwa account, itakuletea Jesus Discipleship Ministry Family Bank, na Mungu wetu atakubariki sana. Tuna namba ya Tanzania lakini sijaweka kwa kichwa. Najua wale ambao mmekuwa mkituangalia kwa YouTube, wale ambao mmekuwa mkituangalia kwa Facebook, namba zetu ziko hapo mpaka za Tanzania. Ukitaka kutusupport, kuna mjengo ambao tunajenga pale Arusha katika eneo la kwa Mrombo, sehemu ambayo inaitwa Intel, barabara ya East Africa. Tunajenga kanisa kubwa mahali pale na tumeendelea kulijenga na tunaendelea karibu tumeshaweka mpaka bati. Kile kinachohitajika sasa ni mabati ya huku pembeni, maana tumeweka structure ya chuma na tunachohitaji sasa ni kujenga zile matofali na kutengeneza floor na kuweka tiles na kuweka Inahitaji vitu vingi, na tukimaliza pia tunahitaji vyombo na tuanze kuhubiri Injili, watu wa Arusha wakombolewe, watu wa Arusha waokoke, na Mungu wetu ataendelea kuwabariki. Kumbuka, kutoa ni hiari, kutoa ni moyo wako. Usitoe ikiwa moyo wako hauko tayari, na Mungu wetu akubariki sana na kutenda mema. Wewe uko hapo ndugu, naamini ujumbe huu umefikia. Nenda kakae chini kutafakari. Hebu acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya mpendo ambaye sikiza hili neno. Na naamini kwa jinsi ambavyo tumekualika nyakati zile tukianza kuleta hichi kipindi, Mungu umeruhusu Roho Mtakatifu ili aweze kuwahudumia. Na watu wako naamini wamehudumiwa kabisa. Mungu, fungua macho yao, fungua ufahamu wao, zidi kuwapa neema kuendelea kuingia katika maandiko, waweze kuyaelewa maneno yako. Neno lako linasema kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 24 mstari wa 45 kwamba hata wanafunzi wako walipokuwa hapa duniani, ulipokuwa ukipaa, uliwafungua akili zao wapate kuelewa maandiko. Hivyo naomba ukawape ufahamu wa kuelewa maandiko wanapoendelea kuyasoma, wanapoendelea kufuatilia reference ambazo ziko kwa Biblia, uzidi kuwafungua, uzidi kuwasaidia ili wasije kwa kuabudu kwa mzigo, wa kuabudu kwa uhuru, wa kuabudu kwa furaha, wa kuabudu kwa amani. Wakitoa sadaka zao wakizitoa kwa furaha, wakitoa 10% zao watoe kwa furaha, wakitoa ibada za namna yote wazitoe kwa furaha, si kwa kulazimishwa, kwa jina la Yesu. Nimewabariki Mungu na nimeomba ukatende jambo juu ya maisha yao. Hata kama kuna mgonjwa, kuna mtu amefungwa, kuna mtu amefungika mahali, Baba umfungue kwa jina la Yesu Kristo. Na sifa na utukufu za kurudia wewe. Asante Mungu kwa sababu ya mtazamaji wangu, nimembariki kwa jina la Yesu, nimeomba na kushukuru. Amen. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na kutende mema. Niseme tu I love you, I love you. Bye bye.